Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV. Hii leo ni siku ya Ijumaa, tuko katika msikiti wa Kaindege, dini moja Mungu mmoja, mkoani Morogoro, ambapo Ustazi Isa Lilunga akihudhurisha mada ya amani na akiwataka Waislamu kwa ujumla wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura siku ya tarehe 29 Oktoba, akisema.
Dini, ndugu zangu katika imani, asli katika masala haya ni kuto kuingiza udini katika namna yoyote. Umma utazame al-aslah, yule mwenye maslahi zaidi kwa jamii, whether ni Muislamu au sio Muislamu. Kwa hivyo wakati umekwenda, lakini ni muhimu pia kugusia jambo hili. Sheria yetu inatuambiaje? Kasimama mgombea Muislamu, lakini jitu la ovyo, jambazi mmoja anajulikana atatumia vibaya nafasi yake kuwadhulumu watu, na upande wa pili kasimama ambaye si Muislamu, lakini anaonekana ni mtu amenyooka, ni mtu anajitahidi kufanya uadilifu. Je, tumpigie huyu ati kwa sababu ni Muislamu wenzetu, tumwache mtu atakayeleta maslahi ama inakuwaje? Hilo ni jambo la msingi, ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo alqaulu thani, kauli ya pili, yara baadhi ulama tahrim almusharaka fi intikhabat ad-dimokratiyya. Baadhi ya wanachuoni of course wao wanaharamisha moja kwa moja kushiriki katika chaguzi za kidemokrasia, na wanatoa sababu annaha indhimatun tahkumu bighairi ma anzala Allah, kwa sababu demokrasia ni mfumo na utaratibu unaojitungia sheria zake na kuhukumu kinyume kabisa na sheria iliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama ndivyo, haitakiwi kushiriki. Hiyo ni sababu na ni sababu ya msingi. Ndio maana tukaika tanbihi, wale wanaoshiriki kwa mlango wa dharura wafahamu demokrasia ni ukafiri, na laiti utashiriki ukajiachia. Tulisema ad-daruratu tuqaddaru biqadriha, dharura haziachi mlango wazi moja kwa moja, zitakadiriwa kwa ukubwa wake vile inavyotakiwa. Kula nguruwe inda alhaja, wakati wa haja kuna juzu, lakini sio kula mpaka na mchuzi na ukabeba na ukapakia. La wallah, ule kile kiasi ambacho kitaweza kusustain uhai wako. Kadhalika kwenye mambo ya demokrasia tunajua ni ukafiri. Kwa hivyo hata kushiriki kuna masharti ambayo tumeyataja pale ambapo kushiriki kunatarajiwa kuleta maslahi au kupunguza ufisadi. Lakini kama kushiriki kwako hakutoleta maslahi bali kutaongeza ufisadi, wakati huo usishiriki, ndugu yangu katika imani. Kwa hivyo tushiriki kwa dharura, huku tukijua demokrasia ni ukafiri, kwa sababu na hukumu kinyume na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia innaha tu'ti as-sayada, lakini pia unaupa as-siyada, ule uongozi lishabi la lillah, kwa makundi makundi. Yani katika demokrasia watu huchaguana asilimia kubwa, sio kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya uchama, sio unaleta alhizbia, ule makundi makundi, sisi na chama chetu, wengine sio wenzetu. Wakati mwingine watu huwa hawaangalii maslahi. Inawezekana kuna mjumbe anajua ndani ya hicho chama, huyu tunayempigia kura ni mtu wa ovyo, yani hafai, hana sifa hata moja ya kuwa kiongozi, lakini kwa vile ana pesa, kwa vile ni jamaa yake, kwa vile ni kabila moja, kwa vile ni mwanaye wa nguvu, atampigia vyovyote vile, na anajua ni mtu wa ovyo. Kwa sababu hii wakasema demokrasia ni haramu, ndugu zangu katika imani. Ni kweli, walakin hadha ar-ra'yu, lakini rai hii ndugu zangu katika imani, yakunu dhaifan, inakuwa ni dhaifu, indama takunu almusharakatu wasilatan litahqiqi maslahatin shar'iyyatin au daf'i dararin, kule ambapo itakuwa kushiriki kwako kutaleta nafuu na maslahi kwa jumla na katika dini, au kutapunguza maovu ambayo yangepatikana, basi wakati huo kushiriki inakuwa ni mlango wa dharura, ndugu zangu katika imani. Hiyo ni nukta ya kwanza. Qala Ibn Baz rahimahullah, amesema Ibn Baz, idha kana fil musharakati khairun lilmuslimina fala ba'sa biha, kama kushiriki katika hizo chaguzi ni kheri. Tukisema kheri, usidhanie ndio kheri ile tunayokusudia katika Uislamu, yani maana yake kuna nafuu itapatikana. Mfano, kuna mashehe wamefungwa dhulman, akapatikana mmoja akaahidi wazi na anaonekana ana dhamira ya dhati, nikiingia nitasimamia wapewe haki yao. Huyu ni mtu tunatakiwa kumtazama, ndugu zangu katika imani, na kushiriki, kwa sababu kushiriki katika hilo ni kheri kwa Waislamu. Lakini waqala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, la mani'a min dukhuli almajalis idha kana al-insanu yarju an yadfa'a biha sharran au yajliba biha khayran, wala hakuna kizuizi kuingia katika hizo harakati za kisiasa na hizo nafasi mbalimbali, Muda wa kuwa mtu anatarajia kwa kule kuwa kwake na anajiweza kutaleta kheri na kuondoa madhara, ndugu zangu katika imani. Kwa sababu ya wakati, pia haraka haraka, sheria inatuambiaje? Huna muslimun fasiqun dhalimun. Upande mmoja kuna Muislamu mwenzetu, lakini ni mtu muovu, ni mtu fasiki, jambazi. Wakati mwingine inatokea wanajua kabisa mgombea fulani ana rekodi si nzuri, na upande wa pili kuna kafiri anayejitahidi kufanya uadilifu. Sheria na akili timamu inatutaka wakati huo tumchague yule ambaye ni mwadilifu, al-aslah, even if atakuwa ni kafiri, kuliko huyu Muislamu dhalim ambaye ni fisadi. Ndugu zangu katika imani, narudia tena, sheria katika dini yetu inataka uadilifu. I'dilu walau ala anfusikum, fanyeni uadilifu hata kama itakula kwenye nafsi zenu, hata kama itakuuma, fanya uadilifu. Huyu mtu ana rekodi za upigaji, ni mtu fisadi, anajulikana ni mwizi, alafu wewe ati kwa vile ni Muislamu mwenzio, hatuwezi kumwacha Muislamu mwenzako. Unsur akhaka dhaliman au madhluman, la wallah, sio wakati huo. Kumnusuru sasa huyu ndugu yako wakati huo ni kuto kumpigia kura, ndugu zangu katika imani, kwa sababu kumpigia kura unampeleka kwenye mihela mingi ili akaibe sana, ndugu zangu katika imani. Hili nalo tukitazama sisi kama Waislamu. Kadhia nyingine tumesema siasa zinatakiwa zifanye siasa safi, zisichanganywe na misimamo ya kidini. Pale ambapo tumesema siasa ni wasila kwa ajili ya kuleta maslahi kwa nchi nzima, na nchi yetu kama inavyofahamika, ndugu zangu katika imani, tumechanganyika. Kuna Waislamu wa ghairuhum, wako Waislamu na sio kwa Waislamu, wote wana haki katika nchi hii. Hakuna first class citizens wala second class citizens. Kuna watu wanajiona wao ni raia first class, wanaona wao ndio wana haki ya kupata kila kitu, wenzao hawana haki. Katika watu ambao kweli wanakandamizwa na kunyimwa national cake kwa kiwango kikubwa ni Waislamu. Lakini bado tunanasihiana ndugu zangu katika imani, tukiingia katika chaguzi tutangulize maslahi. Allahumma, hao wenzetu waanze, endapo itaonekana waziwazi wenzetu wana ajenda zao za kidini, wakaweka kararati mbalimbali, wakatoa misimamo, wakatoa kauli mbalimbali, wakahamasisha waumini wao kuchagua chama X na kuacha chama fulani kwa sababu sio za kihaki wala za uadilifu, ati kwa vile chama fulani kuna Muislamu, ili wapate maslahi yao. Wakati huo ndugu zangu katika imani, sisi kama Waislamu, alqisasu haq, aljazau min jinsi al-amal. Wakati huo lazima tukae kitaalamu ndugu zangu katika imani. Wakati huo lazima tustuke ndugu zangu katika imani, tuache party affiliation, hii mambo ya uchama yawekwe mbali, tuangalie maslahi yetu. Tulisema idha kanat almusharaka, kama huko kushiriki tajlibu maslahatan shar'iyya, kutaleta maslahi ya kisheria, tutawajibika kushiriki katika sura hiyo ndugu zangu katika imani. Kama wao wataleta kutaka kuorganize politics katika misingi ya kidini, na sisi pia twaweza ndugu zangu katika imani, na wakati huo tutawajibika kufanya hivyo. Kwanza, by the way, hawawezi kutuweza wao, wako wachache, sisi tuko wengi. Wao wanakutana kwa wiki mara moja, sisi tukutana kwa wiki mara tano, amini kwa siku mara tano. Tukiamua kufanya kampeni hizo, nchi yetu itagawanyika ndugu zangu katika imani, jambo ambalo kama Uislamu hatulitaki. Tukae kitaalamu ndugu zangu katika imani. Usikubali kuwa bendera kata upepo kwenye social networks. Vijana wamekuwa keyboard warriors, mashujaa wa kwenye button za simu. Yuko peke yake na kibando chake cha mkopo, kakaa ndani anatukana watu, anasema maneno ya hovyo, wala hajali, ajenda hajui, anadandia. Ndugu yangu katika imani, kaa kitaalamu, utakuwa ni bendera pata upepo, alafu utakuja kuumia. Tunatahadharishana, haifai katika Uislamu. Weza mtawala awe ni Muislamu, awe ni kafiri, awe anafanya haki, awe anafanya ubadhirifu katika ardhi, haifai kumtukana mtawala hadharani. Kwa nini? Sheria inataka kuzuia madhara. Mwenzako ana military, ana police, ana prison, ana jeshi, ana gereza, ana askari, alafu wewe na kibando chako cha 500 unamtukana mtu kama huyo. Shehe, unajitafutia matatizo haya. Ukimtukana ndio ajenda yako inafanywa kazi. Tukisema hawatusikizi, kama hawakusikizi kwa usalama wako, basi nyamaza kimya. Kwa nini? Daru lmafasidi muqaddamun ala jalbi lmasalihi, kuondoa madhara ambayo yatakupata, utakuja kufungwa, utakuja kuumizwa, familia ipate tabu, kunatangulizwa kuliko kuleta maslahi unayoyataka. Ndugu yangu katika imani, tukae kitaalamu ndugu zangu katika imani. Toka Kuna mwingine anakuhamasisha tutoke tufanye kadha, kumbe mwenzako muuza majeneza shehe, anataka afanye biashara. Kuna watu wana ajenda, ndugu zangu katika imani. Usikubali kutumika kijinga kijinga, ndugu zangu katika imani. Kuwa kaa kitaalamu, kaa kimkakati, ndugu yangu katika imani. Watu wako kazini na ajenda zao. Hiyo ni nukta ya msingi. Kingine katika ambayo yanasemwa, kuna watu ili wapate maslahi yao wanataka kutumia concept za Uislamu kwa ajili ya kupata wanachokitaka. Hamjaona ile klipu ya shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Hadi Umar, klipu aliyotoa katika darsa miaka mingi haina mnasaba na mambo ya siasa kabisa tuliyokuwa nayo, wakaikata wakaipointi. Shekhe anaulizwa, je, inafaa mwanamke kuwa rais kutawala? Shekhe akajibu Kiislamu, kweli haifai mwanamke kuwa kiongozi mkuu katika nchi. Wakachukua hapo hapo, wameharibu context ili wanufaike na wanachokitaka. Shekhe, kaa kitaalamu. Mtu wa sampuli hii, wewe ndio unasekuwa na amana katika taaluma na maneno ya watu, ndio ataka wewe kumfuata kichwa mchunga. Ndugu zangu katika imani, kweli kabisa Kiislamu mwanamke hafai kuwa kiongozi mkuu, lakini swali linakuja, kwani huyu rais wetu kaingia pale madarakani kwa Qur'ani na Sunna? Nyie mwauliza Kiislamu na sisi wajibu, kwani Mama Samia anatawala kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna? Ni kikao gani cha Waislamu kilichompitisha? Ni nyie wana demokrasia, na kwenye demokrasia wanasema kuna women empowerment. Tena wao ndio wanao advocate jambo hilo, wanawake wanaweza tena, mpaka wanafanya research na proposals kuonyesha kiasi gani wanawake wanatakiwa kupewa nafasi za madaraka. Hivyo Muislamu usuki huyu ambaye ndio pioneer wa wanawake kupewa nafasi za uongozi, yeye ghafla abadilike, aone yule mwanamke hafai kushika nafasi. Sheikh, tuwe serious jamani, kaa kitaalamu Uislamu, usije ukatumika. Wao ndio wana kampeni kinyume na Uislamu, wanawake wapewe nafasi za utawala, wao ndio wanataka demokrasia iko hivyo, sio women empowerment. Leo huyu mwanamke kawa empowered topu, ameanza kuonekana haifai, eti anakimbilia kwenye Uislamu. Simple and short and clear, ametawala kwa demokrasia ambayo inakubali, hajatawala Kiislamu. Tusitumike ndugu zangu katika imani, tukae kimkakati. Umesikia jambo shehe, acha kuwa na waka, fatilia. Wengi wetu hatufuatilii mambo ya siasa, usidakie kichwa mchunga. Tafuta mtu unayemwamini, na hasa akiwa ni Muislamu ambaye unaamini anaweza kufuatilia akakupa taarifa ambazo ni za uhakika, kisha uzifanyie kazi. Ndugu zangu katika imani, katika neema kubwa alizotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni neema ya amani, ndugu zangu katika imani. Na kusema hivi wala si uoga ati, tusidanganyane, sisi kikinuka hatuwezi. Nitakupeni personal experience. Wiki kama miezi kadhaa iliyopita niliswali msikiti wa Kingwa pale, mashallah, chini tunaswali, juu shekhe ujenzi unaendelea, Allahu musta'an. Alhamdulillah, swala ilikuwa imemalizika. Ingekuwa swala tunaswali na kwambia swala tungerudia. Shekhe, likaporomoka tofali la nchi 6 kutoka juu, kile kishindo tulitafutana msikitini. Shekhe, tofali la nchi 6, haya hilo bomu litakuwaje? Kuna vijana wahovyo sana. Kuna kijana mmoja, yani mambo mengine nonsense, kwenye mtandao wa kijamii anawaambia wenzake, oya wanangu, tarehe fulani hiyo toka na mafuta ya petroli mnunue kabisa, alafu tafuta sijui vifuko unaweka kule, alafu unatupa kwenye magari ya polisi, wakipiga mabomu yanaangukia wao, wanalipuka wao. This is nonsense, ndugu zangu katika imani. Wewe Muislamu ambaye dini yako msingi wake mkubwa ni amani, eti na wewe unakuwa shabiki wa jambo hilo? La, wallah. Hatusemi kwamba hakuna makosa yako, lakini katika Uislamu tunapima hayo maslahi unayoyataka, kuwa na maisha mazuri. Suppose unatembelea V8 unayoitaka, lakini ndio sikio limekatika, mguu umepasuka, huna pa kukaa, utaliendesha wapi hilo gari? Kumbe kuna almuhimu wal ahamu. Amani ni ahamu, ni muhimu zaidi ndugu zangu katika imani kuliko haya maslahi mengine ambayo watu wanayataka. Lakini lingine ndugu zangu katika imani, sisi demokrasia tumesema ni ukafiri, ni nukta ya kushika. Tunaingia kwa mlango wa dharura, unaingia kuleta maslahi. Mgombea wako ajulikane sera zake ni za kukubali ndoa za jinsia moja. Mimi binafsi kuna mmoja kati ya watu wa siasa nilikuwa namfuatilia sana. Jamaa anajua, yuko vizuri, anajua kujenga hoja na kupangua, akizungumza hutamani amalize. Yaani jamaa anajua kwelikweli, lakini wallahi mimi na yeye tuliachana sehemu hiyo moja tu. Siku naona interview yake akiwa sehemu fulani, Akaulizwa kuhusiana na msimamo wake na masala ya ushoga. We are not politicking here, tunazungumza haki ndugu zangu katika imani. Yeye akasema wazi wazi kwake yeye it's not a big deal, hiyo ni haki ya binadamu, atakayetaka na afanye, asiyetaka shauri lake. Maana yake laiti atapewa nchi mtu huyu atalegalize masala ya ushoga. Ndugu zangu katika imani, jalia ndio mgombea wako wewe Muislamu unayekuja kusali, ati kwa sababu atakupa economic prosperity, ati kwa vile utakuwa na maisha mazuri. Maisha mazuri na vijana wetu wamekuwa mashoga. Ndugu zangu katika imani, huyu ambaye ana shubha ya kuua tufanye hivyo, na huyu anayetaka kutuletea ushoga katika nchi yetu, kipi ni kibaya zaidi ndugu zangu katika imani? Hili ni jambo baya. Wal fitnatu ashaddu min alqatl, fitna ni mbaya zaidi kuliko kuua. Shehe, waonaje kizazi chako chote wakawa ni mashoga kwa sababu ya kura uliyompigia mgombea huyo? Ndugu zangu katika imani, tuwe na mipaka sisi kama Waislamu. Twaingia kwa mlango wa dharura, tunataka uadilifu, hatutazami dini ya mtu. Kama wao wakianzisha, sisi tutakiwa kukaa kitaalamu na sisi tuwe na ya kwetu, ndugu zangu katika imani. Kama haikuwa hivyo, tuache watu washindane kwa hoja, tuache watu washindane kwa policies na sera, na sisi tumchague yule ambaye walau itapatikana nafuu kwetu sisi kama jamii ya Kiislamu, but of course itapatikana maslahi kwa umma mzima, ndugu zangu katika imani, hata kama sio Muislamu mtu huyo, lakini kaa kitaalamu, kaa kimkakati, usitumike ndugu yangu katika imani. Uislamu unataka kuondoa madhara kwanza kabla ya kuleta maslahi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.